Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ikikusogezea karibu nawe masomo yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitakufunza namna ya kuweza kutengeneza dawa ya uvuto katika mwili wako au katika biashara yako. Kwa wewe ambaye labda unahitaji uwe na uvuto, unahitaji uweze kupendwa na watu, ukubalike na watu, uheshimike na watu, uvume kila kona, kila sehemu, basi tumia njia hii ambayo mimi nitakayokuwa nimekufunza. Itakusaidia kwa namna kubwa sana dhidi ya kuweza kukuondolea nuksi, mikosi iliyosababishwa na majini, mashetani, nuksi zilizosababishwa na binadamu wa kichawi zikaweza kukuondokea na ukabaki ni mtu mwenye nuru ya kuvutia katika mambo yako. Siku zote siri kubwa ya maisha ni mtu kuwa na bahati. Ukiwa na bahati, kila utakalolikusudia basi litakwenda kama jinsi ambavyo wewe unavyotaraji. Ila ukiwa ni mtu mwenye giza chafu katika mwili, hata uwe ni mtu ambaye una PhD, una masters, umesoma sijui mpaka wapi, huwezi kufanikiwa katika maisha yako isipokuwa utakuwa na mangamanga. Uwe ni mtu mwenye taaluma, engineer, uwe ni mjuzi ambaye una fani kubwa, lakini kama huna bahati hutofanikiwa katika maisha yako, isipokuwa utakuwa unademadema tu. Kwa cha kwanza kililie sana kitu kinachoitwa bahati. Sasa bahati hizi huwa muda mwingine zinatengenezwa. Kuna kipindi watu tunazaliwa na bahati zetu, kwamba mtu amezaliwa na bahati yake moja kwa moja, lakini kuna wengine sisi lazima bahati zetu zitengenezwe na madawa. Sasa kama utakuwa una tatizo la wewe kutengeneza bahati kwa madawa, basi shiriki sana kutumia dawa za namna mbalimbali ili ziweze kukusaidia. Hamna makosa wala hamna uharamu wowote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutengenezea kila kitu katika maisha yetu na ametupa misingi na njia za kuweza kujikwamua na mambo mbalimbali. Kwa hii miti iliyokuja katika hii dunia ikapambwa, sio urembo tu wa maua kwamba tuitazame, isipokuwa ni tiba kwetu sisi. Kwa hiyo tuitumie katika kujitibia mambo mbalimbali katika miili yetu na maisha yetu. Kwa hiyo wewe ni mfanyabiashara, wewe ni msomi, unahitaji upate kazi, unahitaji kuajiriwa, wewe ni mtu ambaye unataka upate mchumba, umuoe au uolewe, basi tumia njia hii, itakusaidia sana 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 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna dawa ambazo ni tatu natakiwa wewe uweze kuzitafuta. Dawa ya kwanza ni dawa ambayo inaitwa Tinginya. Hii ni dawa ya Usukumani na ninaizungumzia sana katika darasa zangu. Sana naizungumzia. Na kwa nini naizungumzia? Kwa sababu ina matokeo mazuri sana pindi utakapokuwa ukiitumia. Tinginya, hii dawa ni ya kwanza. Dawa ya pili, tafuta dawa ambayo inaitwa Nkanya. Dawa ambayo inaitwa Nkanya. Hii dawa nayo pia ni ya Usukumani. Hata Unyamwezini pia unaipata. Alafu dawa ya tatu ni dawa ambayo inaitwa Muosha Fedha. Muosha Fedha. Hizi dawa tatu zitafute. Umeelewa? Hizi dawa tatu zitafute, na baada ya kuwa umeshazitafuta basi tafuta pia na maji ya kisima. Maji ya kisima. Ukikosa maji ya kisima tumia maji ya Zamzam. Tumeelewana eh? Sasa utafanyaje huu mfumo wa hizi dawa? Utachanganya dawa zako zote hizi tatu, na baada ya kuzichanganya basi utaziweka katika sufuria. Na baada ya kuziweka katika sufuria utachukua pamoja na maji yako ya kisima utachanganya, alafu utachukua na mchanga kidogo wa njia panda utachanganya kwa pamoja. Na baada ya kuchanganya kwa pamoja utakuwa unatumia kuoga. Utakuwa unatumia kuoga. Na uogaji wake utakuwa unaoga kila siku asubuhi kwa manuizi. Alafu ikifika jioni hizi dawa zichanganye pamoja na huo mchanga wa njia panda na maji, alafu chemsha ujifushe nyungu ndani ya wiki nzima. Asubuhi Unafanya kuoga hii dawa, bimaana unatumia kuoga hii dawa, alafu jioni unajifusha nyungu. Nyungu ni nini? Ni mfuke, bimaana unachukua sufuria lako lenye mchanganyiko wa dawa hizo, unalitenga jikoni, linachemka kwa uzuri. Likishachemka, pambua nguo zako zote ambazo ulizokuwa nazo, jifunike na shuka. Lengo na makusudio uondoe jasho chafu lililopo ndani ya mwili wako. Kwa hii unajifusha jioni, alafu asubuhi unatumia kuoga. Kwa ukitumia kwa mfano kama leo ukitumia kuoga asubuhi, basi jioni unatumia kujifusha. Ndani ya wiki nzima unafanya huu taratibu. Na katika kipindi chote unachokuwa unatumia hii dawa, usisahau manuizi, kwa sababu watu wengi wanauliza, vipi hii dawa na manuizi? Hakuna dawa isiyokuwa na manuizi, kwa sababu dawa moja inatibu na inasaidia mambo mbalimbali. Sasa itategemea wewe unaielekeza hiyo dawa ikusaidie nini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ielekeze dawa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyoiumba hiyo dawa, basi ikusaidie mambo yako kadha kadha kadha. Kwa kama ni kuondoa nuksi unanuia. Kwa kama ni kuondoa mikosi unanuia. Kama ni kuondoa matatizo ya mwili, giza chafu unanuia. Oga asubuhi, jioni jifushe. Kama utakuwa hujaelewa sehemu, basi unaweza kaacha komenti yako hapo chini. Vile vile kabla sijasahau, kuna mtu anaweza kauliza, je, nitakapojifusha nitaendelea kujifusha tena kesho hiyo hiyo au ni mwage? Dawa nzuri kwamba utakapochemsha leo ukajifusha, tayari ile dawa inakuwa ishanyonya sumu yako ya mwili na ishanyonya jasho lako la mwili lishadondokea mle. Ile dawa haifai tena kesho kuifusha. Ingawa kuna dawa zingine ambazo zinafaa kesho yake ujifushe, lakini sio hiyo. Hiyo inabidi uimwage, alafu kesho ipike tena. Ipike tena upya afu ujifushe. Jioni hiyo hiyo tena kishamaliza kujifusha, kaimwage ile dawa. Ipike tena mpaka siku zote 7 ziishe. Na kuoga ni kila siku asubuhi. Na mtu anaweza kauliza, je, tunaruhusiwa kuogea chooni? Maana vyoo vyetu vingine viko, bafuni zetu zingine zimeambatana pamoja na choo. Ruksa, ogea sehemu yote, uani, barabarani, polini, sokoni, uani kwako, chumbani kwako, wewe ogea tu kokote ambapo unaona kuna uhuru wa kuogea, hakuna matatizo ya namna yote, kwa sababu ndani yake hakuna kitu ambacho kinaweza kukuingizia uharamu wa wewe kukifanya kitu fulani. Kwa hiyo tumia dawa hii kuoga asubuhi na tumia dawa hii kujifusha jioni. Na kama unahitajia visomo vya dua, basi karibu sana Tegeta jijini Dar es Salaam. Vile vile kama unahitajia dawa za mitishamba, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, Manyema Herbalist Clinic. Namba zangu za simu zipo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen pia namba zangu za simu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.